Siku ya jana tulianza kusoma na kutafakari aina mbalimbali za kiburi, na nikawaahidi kwamba tutaendelea tena siku ya leo kumalizia pale tulipoishia. Ni vizuri kutambua kwa sababu tunajua kwamba matokeo ya sala zetu yanategemea sana na fadhila hii kubwa ya unyenyekevu, na mara nyingi vifungo ambavyo vinatuzuia katika sala vingi ni vile ambavyo kwa kujua au kutokujua tunaweza kukuta tuko navyo. Na hivyo siku hizi mbili ni kama siku za kuchunguza dhamiri, na pale ambapo ninajiona kwamba nina udhaifu huu, basi niwe mwepesi wa kwenda kuungama, na wakati mwingine mwepesi wa kutambua na kujua kwamba hiki kinaweza kuwa kikwazo mbele ya Mungu, kwa kuwa Mungu huwachukia wanaojivuna, wenye kiburi. Ni kama wengi jana, mtandao mara nyingi hapa mwanzoni unasumbua, kwa hiyo tuwe radhi kwa sababu ndivyo ilivyo kwa sasa mtandao, na kwa ina wengine ni ngumu kupata mtandao, lakini kipindi hiki kinakuwa recorded, kwa hiyo baadaye unaweza kurudia kusikiliza vizuri zaidi. Na kama tunasikilizana basi ni vizuri kusema kama tunasikilizana, kama kuna changamoto yote basi kusema mapema ili niweze kuitatua. Ni kushukuru Jesina kwa kujitahidi kusikiliza tena yale ya jana na kuweka kwa ufupisho ili watu wale ambao hawakupata jana waweze kupata. Ni vizuri nimesema tunaposikiliza basi wakati mwingine tunakuwa na notebook zetu, diary zetu, tunaweza kuandika, kwa sababu sio yote ambayo ninaongea na ninyi hapa ninakuwa nimeyaandika. Basi tulishia aina ya 15, na kwa haraka haraka tuendelee na aina zingine za kiburi. Aina ya 16 ni kiburi cha kukosa uvumilivu. Uvumilivu. Nasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 14 aya ya 29. Mithali 14 aya ya 29 inasema, asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Asiye mwepesi wa hasira. Kiburi cha kukosa uvumilivu. Kukosa subira huonesha kutokutaka kutegemea muda wa Mungu. Sema mara nyingi tunapo sali tunamwacha Mungu afanye kazi kwa muda wake na kwa wakati wake ambao kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Wakati wa Mungu ukifika ni wakati ulio sahihi. Na wakati mwingine tunakosa subira, na subira hii si kwa sababu tunaona kwamba mimi sipaswi kucheleweshwa au sipaswi kungoja, sipaswi kusubiri, sipaswi kusubiri. Nisipokuwa makini inaweza kiburi hiki cha kukosa uvumilivu kinaweza kuniingiza katika dhambi nyingi, na hata wakati mwingine kutaka mambo yaende kwa haraka. Nasema aina hii ya kiburi inajidhihirisha na hasira za haraka. Wakati mwingine unaweza kujikuta uko kwenye gari labda magari yamesimama, lakini unakuwa na umekosa tu uvumilivu wa kusema ngoja ningoje kidogo, labda kuna ajali mbele au kuna nini, lakini unataka labda kuwahi kwa sababu unaona si stahili kucheleweshwa. Wakati mwingine inakupelekea labda kuwa na hasira ambayo itakupelekea kulalamika au kuishia katika kutukana. Kwa hiyo tujifunze kuto kushinikiza mambo kwa haraka, kukubali muda wa Mwenyezi Mungu, na muda wa Mwenyezi Mungu ni muda ulio sahihi. Kwa hiyo tafakari inasema, je, ninakosa uvumilivu na wengine au na mipango ya Mungu? Inaweza kuwa kukosa uvumilivu kwako binafsi au kwa wengine, wakati mwingine katika mipango ya Mungu. Ndio maana Mara nyingi ninaposali novena napenda tusali novena ya muda kidogo, muda mrefu. Hii inatusaidia kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta lile jambo tunaloliomba kwa Mwenyezi Mungu lingeweza kupatikana kwa muda mfupi, lakini Mungu daima hutuandaa kwa chochote kile kabla hajatupatia. Ni kama mzazi una mtoto wako labda anatamani kuendesha gari na ana umri mdogo, huwezi kumwachia tu kwa sababu ana leseni, lakini unasubiri labda afikie umri ule ambao atakuwa na uelewa kwamba hichi ni chombo cha moto. Kwa hiyo tunapaswa kungoja mipango ya Mwenyezi Mungu, kusubiri, kusema Mungu wakati wake ni sahihi. Kwa hiyo napenda sala iwe kidogo ya muda mrefu, kwa sababu si tu inatuandaa wakati mwingine kupokea ahadi za Mwenyezi Mungu, inakuandaa kupokea ahadi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kusali utajikuta kwamba hili jambo kama ningelipata katika kipindi fulani, labda nisingelithamini kama ambavyo nalithamini sasa. Labda wanasema kile kinachokuja kwa haraka hupotea kwa haraka, lakini kinachokuja kwa taratibu basi kinadumu. Hata kama ni uponyaji unaweza kuwa umechelewa, lakini Yesu akikuponya anakuponya kabisa. Ikifika muda wa Mungu wa kuachilia uponyaji, unajikuta wala uteseki. Kwa hiyo tumuombe Bwana tujalie uvumilivu na moyo wa kungoja kwa utulivu mapenzi yake. Aina ya 17 ni kiburi cha kutokujali. Hii tunasoma katika kitabu hiki cha Mithali sura ya 21 aya ya 13. Mithali 21 aya ya 13. 21 aya ya 13. Anasema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Neno zito kabisa. Anasema azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Anasema aina hii kidogo ya majivuno, kutokujali, kusema linanihusu nini? Linanihusu nini? Ili jambo halinihusu. Halinihusu, kutokujali. Kila wakati nijifunze, ujifunze kwamba nijiweke katika nasema jiweke katika viatu vya yule mwingine. Ingelikuwa wewe, hungetamani kutendewa vizuri zaidi, hungetamani kujali. Na hii si katika kutoa tu kitu, lakini hata katika kusikiliza, kuwapokea watu, namna ya kuzungumza nao, ina maana, ina thamani kubwa. Kutokufikiria au kujali mahitaji ya wengine. Lakini hii inadhihirisha sana kwa kutokujali labda masikini, wagonjwa, watu walio hatarini. Mfano ule wa Injili ya Luka sura ya 16, yule tajiri asiyemjali Lazaro. Je, moyo wangu unaguswa na mateso ya wengine au unaguswa na masumbuko ya wengine? Kujali ni muhimu sana, ni muhimu sana. Neno hili na aina hii imenikumbusha leo kwa sababu baba mmoja ambaye amemzuia mtoto, alikuwa amemzuia mtoto wake kabisa kutokwenda seminari kubwa. Amemaliza kidato cha sita, mtoto anamwambia nina wito. Baba akawa haelewi kabisa kwa sababu mtoto wake wa kiume wa pekee. Na kwa bahati nzuri juzi nilipata kukutana nao nikiwa tu katika utume sehemu nyingine, na nilipomsikiliza baba mashaka yake na wasiwasi wake, kwa sababu alikuwa ajui mtoto wake anakwenda wapi, na amemkataza kabisa mtoto wake, basi mimi sitaki ujiunge na upadri. Baada ya kumsikiliza, ilikuwa ni kama Ijumaa iliyopita, nikamwambia basi Jumatatu nitakupeleka kwa eneo ambalo mtoto wako anakwenda. Ilikuwa ni shirika la Wakonventuali huko USA. Na leo nilipomchukua yule baba na mtoto na kumpeleka kuona mtoto wake mahali atakapokwenda, yule baba neno lake la mwisho nakumbuka, ananiambia, Padri, nakushukuru kwa kujali wasiwasi wangu na mashaka yangu. Sasa naweza kumruhusu mtoto wangu aweze kwenda kusoma upadri. Ni faraja kubwa kwa sababu huenda huyu baba angemzuia mtoto wake kwa sababu tu hiyo kwamba Aliona kwamba hamna mtu anayejali wasiwasi wake na mashaka yake. Hakuna gharama yoyote niliyoingia, lakini ni hiyo nafasi ya kutenga muda kusikiliza wengine ina maana kubwa sana. Kwa hiyo tumwombe Mungu akujalie, anijalie niwe na moyo wa kujali wengine. Mungu akujaze huruma na ukarimu, huruma na ukarimu kwa wengine. Aina ya 18 ni kiburi cha kutokutii. Kiburi cha kutokutii. Kutokutii. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 aya ya 23, ambapo tunaona kabisa Sauli anashindwa kutii, kukaidi mamlaka ya Mungu aliyoambiwa kupitia kinywa cha Samueli, kutokutii. Wakati mwingine tuna si tu kukaidi mamlaka ya Mungu, hata viongozi Mungu alioweka. Na hii inatokana na nini? Inatokana na ile hali ya kujiona kwamba ninajua zaidi ya Mungu. Ninajua zaidi ya Mungu. Je, ninatii? Ninatii maagizo ya Mungu hata yanayopingana na matakwa yangu. Utii unakuwa mgumu kwa sababu unakuta wakati mwingine nina jambo langu natamani lifanyike na jambo la Mungu naona kwamba linaniondolea uhuru wangu. Lakini yeyote anayetii ni mtu ambaye yuko huru. Kiburi cha uasi, kiburi cha uhasi. Tunasoma hayo katika hiyo ni aina 19, Hesabu 16 aya ya kwanza hadi ya 3. Hii ni kuinua nafsi, kupinga waziwazi uongozi wa Mungu. Katika kitabu cha Hesabu, Kora na wafuasi wake waliasi dhidi ya Musa na Haruni. Je, moyo wangu una uasi wa siri dhidi ya Mungu wangu? Na hii uasi inafanana na hiyo. Kuna wakati unakuwa tu na kiburi hicho cha basi kwenda kinyume. Unajua kuna mtu anafurahi tu kwenda kinyume na wengine, kwenda kinyume na Mungu. Bwana, univunje moyo wa uasi, nisaidie kutembea kwa unyenyekevu na kutii mapenzi yako. Hii tulisema jana kidogo, lakini kwa leo tusisitize kiburi cha uzembe, uzembe wa kiroho. Uzembe wa kiroho. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya ya 15 hadi 16, anasema kwenye kanisa la Laodikia, anasema nakujua wewe hu baridi wala hu moto, uko hapo katikati vuguvugu. Kwa hiyo uzembe, anasema nina bidii katika mambo ya kiroho. Nina bidii katika mambo ya kiroho. Uzembe wa kiroho. Hicho unaweza kusema ni aina fulani ya kupuuza. Mahali fulani unasema nina mtoto mdogo lakini si wazi na au sishawishiki kubatiza au kumbatiza. Lakini ni aina fulani ya kiburi, kwa sababu hapo ni roho ya mtu iko hatarini. Saa yote akianguka akifa mbele yako, Mungu ataidai ile roho mikononi mwako. Ni uzembe wa kiroho. Je, wafanyakazi nilionao ninakuwa mwepesi kufuatilia vile vile maisha ya kiroho, au ninazembea kwa sababu hainihusu mimi? Watu wa nyumbani kwako umekuwa tayari kuhangaika hata kama sio wa imani yako Katoliki, anasali wapi, anaabudu wapi, au ninamwacha tu sababu hainihusu? Hiyo ni uzembe. Unajali tu roho yako, hauangalii wengine. Na hata wengine uzembe wa roho zetu, labda tunakawia kuomba toba, tunakawia kuungama. Ni uzembe wa roho. Labda kipindi hiki cha jubilei tunapaswa kufanya hija, lakini inakuwa na uzembe au napuuza. Kundi langu limepita au nafasi yangu imepita, lakini sikufanya. Lakini nimepewa mwaka ambao ninapaswa kupata neema, rehema kamili, lakini ninazembea hizi nafasi. Kwa tumombe Roho Mtakatifu achochee kwa moto wa bidii na shauku ya kumtumikia Mungu. Mambo ya kimungu, mambo ya kiroho yatusisimue. Nasema si kawaida katika nyakati zetu. Mambo ya kiroho hayasisimui watu. Na ndio maana unaweza kuona hapa sisi katika group hili watu tuko 500. 500 kwenye group. Lakini wanaofuatilia labda sasa hivi labda tuko 50 au 450 wanaona kila siku, lakini mwingine anasema sina muda, lakini yupo anaona kila kitu, lakini anasema sipati hata nafasi ya kusikiliza basi. Lakini labda tungeweka filamu fulani au mziki fulani au kitendo fulani au kitu fulani cha siasa, basi ungekuta viewers ni wengi, wanaoangalia ni wengi, wanaosikiza ni wengi. Hicho ni kiburi au ni uzembe wa kiroho. Aina nyingine ni kiburi cha kuwadharau wengine. Wadharau wengine. Hii tumesoma katika Injili ya Luka ile sura ya 18 ya 9 hadi ya 14, hiyo mtoza ushuru na Mfarisayo, anajiona kwamba yeye ni bora kuliko mwenzake. Je, ninawadharau wengine kwa sababu ya hali zao au makosa yao? Tumwombe Yesu atujalie moyo wa kuona kila mtu kwa thamani na upendo wake. Kiburi cha kujihesabia haki, tunaweza tukakaa hapo hapo kujihesabia haki kwamba nasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu, si ndio? Kwa hiyo mimi naona kwamba sina kosa, wenzangu ndio wana makosa, wengine ni bora kuliko wengine. Hapa ni kumwomba Mungu akupe macho ya kuona udhaifu wako mwenyewe na neema ya kutubu. Hii inaendana vile vile na unaweza kusema kiburi cha kujiona mkamilifu. Mtume Paulo anasema vizuri katika waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 10 ya 12 na Wafilipi 3:12 kwamba sio kwamba nimekwisha kufika, bali nakaza mwendo hata mara moja nisije nikajiona nimefika mahali fulani kuona kwamba basi nimekamilika. Maandiko matakatifu yanasema mwenye haki huanguka mara saba kila siku na huinuka zaidi ya mara saba. Kwa hiyo siwezi kuona hata mara moja kwamba nimekamilika. Kwa hiyo Bwana anisaidie, Bwana akusaidie kukua kila siku katika neema yake. Tulizungumza jana vile vile aina nyingine ya kiburi ni kiburi cha kuahirisha toba, kuahirisha toba. Kuahirisha toba. Waibrania sura ya 3 ya 15 na kitabu cha Mithali sura ya 27 aya ya kwanza. Mithali 27 aya ya kwanza inasema, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Usijisifu kwa ajili ya kesho. Kiburi cha kuahirisha toba. Mara ngapi ninasema au nasema kwamba jambo hili nitabadilika kesho au nitalifanya kesho. Unakumbuka habari ya Farao. Farao pamoja na mapigo alikuwa anaahirisha toba, licha ya mapigo alikuwa anapigwa kila wakati, aliahirisha toba. Je, ninaahirisha wakati mwingine kumrudia Mwenyezi Mungu? Nafasi ipo. Lazima wakati mwingine tuwe kama yule towashi anasema maji yako hapa, nini kinachonizuia kubatizwa? Bwana atupatie neema ya kutubu sasa bila kuchelewa, kwa sababu hatuijui nafasi yetu, hatujui ni muda gani Mwenyezi Mungu amekupatia, amenipatia. Na hata wakati mwingine nasema sipati nafasi ya kuungama, lakini ni vizuri kila ninapokwenda kulala, kabla ya kulala nikumwambie Mwenyezi Mungu kwamba ninatubu makosa yangu, nafanya majuto kamili ili basi niweze kuwa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Aina nyingine, kiburi cha kusahau shukrani, kusahau shukrani. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya 5 aya 18 inatukumbusha kwamba tusichoke kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wala tusisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiburi cha kukosa shukrani. Injili ya Luka sura 17 aya 11 hadi 19 tunasoma mfano wale wa wakoma 10, mmoja anarudi kutoa shukrani. Na hiyo Wakristo nawaambiaga siku zote kwamba tunapaswa kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Kila mmoja ana sababu ya kumwambia Mungu asante. Hakuna, hata mimi, kila mmoja ana sababu yake ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Tunaweza adui yule mara nyingi anataka tuikuze au shida ionekane kubwa zaidi kuliko yale Mungu aliyotutendea. Lakini ukikaa na kutafakari, mkaa na kutafakari unasema hivi, nina jambo gani la kumwambia Mungu asante? Asante. Ni kama tunavyoangalia katika novena yetu hii. Sala zetu tunazituma kwa Mwenyezi Mungu tukimwomba mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, lakini ni wachache wetu tunamshukuru. Ndio maana tutakapofika siku ya kuanzia siku ya 28 kwa siku 27 itakuwa ni siku za kushukuru tu. Siku za kushukuru tu. Kwa sababu maandiko yanasema tushukuru hata kabla yale ambayo tunayoomba hajatukia. Tushukuru. Usikubali adui akuoneshe kwamba huna cha kushukuru. Huna cha kushukuru. Kama ambavyo kila mmoja ana tatizo fulani, lakini nayo mengi ya kumwambia Mungu asante. Hata kwa hilo ambalo sasa hivi kwamba tu unaisikia sauti ya Mwenyezi Mungu, ni shukuru, mwambie Mungu asante. Nisiache kutoa labda zaka nikasema sina, hata kama ni 2000, 1000, hata kama ni 500, itoe. Ndio shukrani yako. Usikubali ikakupita tu ukashindwa kufanya. Ni sadaka ya shukrani, fanya, ina maana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, nimesahau kumshukuru Mungu kwa baraka nilizopewa? Lakini si tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, hata kiburi cha kukosa kutoa shukrani kwa wengine. Mara nyingi nawateneaga wale wanandoa, nawaambiaga kwamba je, mimi ninamshukuru mume wangu au mke wangu, au ninaona kwamba ni wajibu wake? Unajua mara nyingi tunasemaga tunaona kama ni wajibu hivi. Kusema ni wajibu, huyu ni wajibu wake. Lakini unajua hata kama ni wajibu wa mtu halazimiki kufanya. Na kuna wakati mwingine hata asipofanya huwezi kumfanya chochote. Kwa hiyo nisiwe na hicho kiburi cha kushindwa kutoa shukrani, kumwambia Mungu asante. Sema mtu amekutengea meza, amekuwekea maji, mwambie asante mwenzangu. Basi si kwa sababu ya asante yako itamuongezea chochote, lakini inakusaidia wewe zaidi kutambua kwamba nina uhitaji wa wengine, nahitaji nafasi za wengine, kumwambia asante. Ndio wepesi kuuliza. Ni kama nilikuwa namtania rafiki yangu, mwanangu mmoja, namwambia kuna wakati mwingine labda ninaweza nikachelewa au nisifanye kipindi hapa, tutakuwa wepesi sana kuuliza leo Father vipi, kwa nini haufanyi kipindi? Lakini wengine hata mara moja tujue kujiuliza na kusema labda Father amepata shida au kuna kitu fulani. Au wengine nilikuwa namtania nasema kuna wengine wanafikiri kwamba labda ni utume niliopewa na jimbo au ni kitengo nimepewa, lakini kumbe ni initiative binafsi tu ya kusema kwamba haya maisha ya kiroho niwasaidie wengine. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwashukuru wengine. Na rafiki yangu mmoja alikuwa ana tabia kushukuru, anasema sasa si umenipa tu, kwani usingenipa mimi ungempa nani? Ili kumfundisha kushukuru unamnyima. Kwa hiyo Mungu asitunyime kwa sababu tumeshindwa kushukuru. Kwa hiyo sala hapa ni kumwomba Mungu anifanye daima kuwa mtu wa shukrani, kuwa mtu wa shukrani. Kiburi cha kutokujali neno la Mungu. Neno la Mungu kutokujali. Yakobo 1 sura ya kwanza ya 22 na Injili ya Mathayo 7 aya ya 26. Kwamba anatuambia kwamba asiyejenga juu ya msingi imara, juu ya neno la Mwenyezi Mungu, lazima kutambua kwamba kuna thamani kubwa katika neno la Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunatumia muda mwingi hapa kila wakati kabla ya kusali sala ya novena kujifunza neno, kwa sababu tunajua tukijijenga katika neno la Mwenyezi Mungu ndio msingi imara, na kuna baraka nyingi katika kulisikia neno la Mwenyezi Mungu. Hatufanyi kwa ajili yangu, bali kwa kadiri ya neno. Sema neno la Mungu ndilo linalotenda. Mungu hadanganyi wala hadanganyiki. Alichosema katika neno lake ndicho atakachokifanya. Na ndio maana hilo neno linalotuingiza katika sala. Kwa hiyo nisiwe na kiburi cha kutokujali neno la Mwenyezi Mungu. Na hii labda niseme tena kuwakumbusha, nilishawakumbusha mahali fulani nikasema umuhimu kabisa wa neno la Mungu. Kila wakati katika kundi letu hilo la group tunatuma neno la Mungu la siku husika katika Biblia kadiri ya utaratibu tunaofuata. Ni vizuri kutenga muda hata kusikiliza. Yupo ambaye mwenzetu mmoja anajitahidi hata kutufupishia, hata kutuwekea kwa njia ya sauti kusikiliza. Kusikiliza. Unajua tu katika ile kulisikiliza tena, wapo wengi ambao mnaweza kuweka ushuhuda hapa katika upande wa comment section kwamba kwa kusikiza tu lile neno la Mungu tangu mlipoanza Januari, mambo mengi ambayo mlikuwa mnayakumbana nayo katika maisha mmepata majibu huko kwa kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nisiwe na kiburi cha kutokujali. Na hata wakati mwingine maandalizi yangu yakoje? Maandalizi yangu ya Dominika Jumapili, najiandaje? Nasikiliza neno, nakuwa tayari kusema nisione kwamba hiki ni kitu ambacho ni cha kupuuza. Kingine, namna ninavyotunza Biblia yangu. Hapo nyumbani sijui wewe Biblia yako umeiweka wapi? Neno la Mungu unalijali, unalitunza, au ni kitabu kama vitabu vingine? Ni kitabu kama vitabu vingine, hakina heshima ya pekee wala tujali. Kwa hiyo nasema imani huja kwa kusikia. Mtume Paulo anasema imani huja kwa kusikia. Na kusikia nini?
Kusikia neno, kusikia neno. Hiyo ndio inayokupa imani. Je, ninatenda? Ninatenda neno au nalisikia tu? Bwana nifundishe kutenda neno lako kila siku na kulisikia. Kiburi kingine tumesema hichi kinafanana na iliyopita, kiburi cha kutafuta sifa, kutenda mema ili kusifiwa na watu. Mfano wa Mafarisayo waliomba ili waonekane na wengine, na hapa tunamuomba Mungu neema ya kutenda kimya kimya kwa ajili yao. Aina nyingine ya kiburi ni kiburi cha kujilinganisha na wengine. Kujilinganisha na wengine. Hii tuitazame vizuri kwa sababu wakati mwingine ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha ya kiroho. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto, sura ile ya 10 ya 12. Pia tunasoma katika Injili mitume walivyobishana ni nani mkubwa. Kujilinganisha na watu badala ya kujilinganisha na Mungu. Daima kipimo ni Mungu wala si watu. Hata wakati mwingine tulishawahi kutafakari katika mojawapo ya rozari kuhusiana na dhambi ya kujilinganisha, comparison. Na tukasema comparison is the thief of joy, ni mwizi wa furaha. Comparison. Nisijilinganishe, nisipoteze muda kujilinganisha na wengine. Hatufanani na Mungu hajatuumba tumefanana, uko tofauti na wengine. Kwa hiyo ni usiteseke, nisiteseke. Kila mmoja kwa pesi yake, kwa hatua yake, kwa hatua yake. Na vizuri wazazi kuwafundisha watoto katika nyakati zetu kuto kujilinganisha, kuto kujilinganisha. Mungu nisaidie kuangalia mpango wako juu ya maisha yangu tu, wala si juu ya maisha ya wengine. Kiburi cha mamlaka tulisema, kiburi cha kugombania vyeo ndicho tulisema. Kiburi cha kukataa kusamehe, Injili ya Mathayo ile sura ya 18 aya 21 hadi 35 tulitafakari kwamba wakati mwingine ninakuwa na chuki, kuomba neema ya kusamehe kama Mungu anavyotusamehe kila wakati. Na hii inaendana na ile ya kukosa huruma kwa wengine. Nikijali maumivu ya wengine nitaonea huruma na kuwa tayari kuwasamehe. Kingine ni kiburi cha kuwa mtu wa masharti. Masharti. Kuweka masharti kwenye maisha yako na Mwenyezi Mungu. Ayubu, tunasoma katika habari za Ayubu ile sura ya kwanza ya 9 hadi 11. Shetani anamwendea Ayubu, anamwambiaje? Kwamba anamwambia Mungu kwamba huyu Ayubu anakuabudu kwa sababu umempa baraka. Kwa hiyo anataka kumwambia kwamba amekuwekea masharti. Na hivi angalia, nisije nikawa namwekea Mwenyezi Mungu masharti. Hii inapimwa, wapendwa wasikilizaji, mara nyingi tuwe pesi sana, tuwe pesi sana kukimbilia sala tukiwa na mategemeo na matazamio, lakini tunapopata kinyume na yale matazamio yetu tuna give up on prayer, tunaacha kusali, tunaacha kusali. Sasa hicho ni kiburi cha masharti, kwamba nimemwekea Mwenyezi Mungu masharti kwamba ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Hata wakati mwingine sala zetu ndio hivyo, Mungu ukinibariki nitafanya hivi. Hapana. Sisi ni nani? Mimi ni kiumbe tu, ni mdhaifu tu. Ni nani hata nimwekee Mwenyezi Mungu masharti? Na nijiulize, je, ninampenda Mungu kwa sababu ya baraka zake? Mahali fulani nilisoma anasema Mwenyezi Mungu, ikiwa nakupenda kwa sababu ninaogopa kwenda motoni, nipeleke motoni. Lakini ikiwa nakupenda kwa sababu wewe ni Mungu wangu, basi niruhusu nikupende. Kiswahili tunasema vizuri huko mtaani kwamba hapendwi mtu, inapendwa pochi. Basi nisimgeuze Mwenyezi Mungu katika hali hiyo. Nasema ya kwanza, anatamani moyo wangu uwe kwake, na hayo mengine yote atanipa kwa ziada.
Kwa hiyo nisiweke masharti. Ni Yesu nifundishe kukupenda bila masharti. Kiburi cha uvivu tulizungumza jana. Sasa na yule mtumwa aliyeficha talanta katika ile Injili ya Mathayo sura 25, 24 na 30. Je, nimekosa kutumia vipaji vyangu? Bwana niondolee uvivu, nijalie bidii. Niondolee uvivu, nijalie bidii. Niwe na bidii. Na tunaishi katika zama ambazo ni rahisi sana kuwa mvivu. Kuwa mvivu. Sisemi kwamba ufanye kazi na nini, lakini ningeweza kufanya zaidi na zaidi. Ningeweza kuweka bidii, ningeweza tunasema kwamba ningeweza kujiongeza. Ningeweza kujiongeza. Lakini basi labda ninajihurumia mno, ninajihurumia mno. Na hii labda inatusukuma, kama mimi ambavyo inanisukuma hapa, nasema labda padri unajihurumia mno. Kwa nini usifanye hivi? Hii hata hii inayofanya ni kupinga hichi kiburi cha uvivu. Nasema unafanya ile tu mediocrity, kwamba unakuwa satisfied with the barest minimum, kidogo kabisa. Hutaki kujiongeza, na Mungu amekupa kipaji, amekupa uwezo, unaweza kufanya zaidi. Nijuze hivi naweza kufanya zaidi. Au ule mfano wa wale watoto wawili ambao wajukuu wawili babu alikuwa nao, anasema mjukuu mmoja ni kama kitenesi. Mwalimu wetu mmoja aliweza kutuambia, anasema na huyu mjukuu mwingine ni kama jiwe. Akimaanisha kwamba mjukuu wake mmoja ni kama kitenesi kwa sababu kitenesi ukikiangusha kinadunda, pale ulipokiangushia unaweza kukiokota mbali zaidi, lakini jiwe utakapoliangusha linatulia pale pale. Anasema huyu mjukuu wangu mmoja nikimpa kazi anajiongeza, labda nimemwambia fagia, anafagia, anazoa takataka, atapeleka jalani, atazichoma. Lakini huyu mwingine mjukuu wangu ambaye ni kama jiwe, yeye nikimpa kazi, nikimwambia fagia, atafagia, alafu anatulia. Baadaye nitamwambia zoa takataka, atazoa. Alafu baadaye nitamwambia choma takataka, atachoma. Kwa hiyo wakati mwingine ninakuwa na hicho unaweza kuona si aina ya kiburi, lakini wakati mwingine ni kiburi ambacho kinatokana na kujihurumia. Kiburi cha kutotunza muda, wa Efeso 5:15, 16 tunaambiwa tukomboe wakati. Wale wanawali wapumbavu waliokosa mafuta katika Injili ya Mathayo sura ya 25. Je, natumia muda wangu kwa hekima? Muda ni anasema time is money tunasema, lakini anasema ni commodity au ni kitu ambacho Mungu ametupatia cha thamani kuliko kitu kingine chochote, muda tulionao. Muda tulionao. Kwa hiyo Mungu anisaidie kutumia muda wangu vyema vizuri, kwa ajili yako vile vile, lakini kwa ajili ya wengine na hasa kwa ajili ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Aina ya nyingine ni kiburi cha kuwajali wazazi. Maandiko yanasema tuheshimu baba na mama, tuheshimu wazazi. Kutoka sura 20 ya 12, wa Efeso 6 aya kwanza hadi ya 3. Injili ya Luka sura ya 15, mwana mpotevu alimdharau baba yake. Nijiulize na kila wakati nijiulize, ninatoa heshima kwa wazazi wangu, sio kwa sababu basi nimekuwa basi ninaona kwamba ni unasema unafika mahali unaona kwamba ungeweza kuwazaa wazazi wako kama wapo hai, basi kuwajali si tu kwa vitu, lakini hasa kuwajali katika hali ile kwamba kuwaombea. Kiburi kingine ni kiburi cha kutokujali kanisa, kutojali kanisa. Kuna watu wengine katika zama zetu wanasema mimi mwenyewe ni kanisa. Anajiona kwamba hataki jumuiya, hataki maisha ya jumuiya, hataki mshikamano na kanisa. Je, mimi ni mshiriki mwaminifu wa mwili wa Kristo? Anatuambia vizuri kwamba Mtume Paulo kwamba sisi sote ni viungo katika mwili wa Kristo, tunajenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo mkono hauwezi kusema kwamba sihitaji jicho, sihitaji kichwa, basi kajitegemea. Tunahitajiana ili tuweze kuimarisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo nisijione kwamba basi naweza kufanya peke yangu bila wengine, na hiyo inapelekea kwenye kiburi cha kutokutaka kusaidiwa. Tunasoma katika Mhubiri 4, 9 hadi 10. Petro naye alitaka kuingia katika hicho kiburi cha kutotaka kusaidiwa pale anapomwambia Yesu, usinioshe miguu.
Mungu atufundishe vile vile neema ya kukubali msaada kwa wengine tunaopokea. Kiburi aina nyingine ya mwisho ni kiburi cha kukataa neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu. Basi wapendwa, kwa aina hizi ambazo tumejifunza zitusaidie. Najua somo halifurahishi kwa sababu linatugusa zaidi katika dhamiri zetu, lakini ni vizuri basi kuzisumbua kidogo dhamiri zetu zitusaidie kuweza kufanya toba iliyo njema, toba iliyo njema. Okay, nimesema katika sehemu hii ya pili basi tunatazama madhaifu yetu yanayozuia sala. Kwa hiyo upitie tangu jana aina hizo tulizojifunza, na kila wakati iwe mbele yako, iwe mbele yako. Hata unapoenda kuungama nisije nikashindwa kuungama dhambi ya kiburi, kwa sababu kadiri tulivyopitia hakuna hata mmoja anaweza kusema kwamba hakuna mahali ambapo sijaonyesha kiburi. Kila mmoja, kila mmoja. Kwa hiyo ni dhambi ambayo nasema kwamba ningepaswa kuipeleka kwa Mungu kila wakati. Mungu anijalie fadhila ya unyenyekevu. Kama tumepatana, tumeelewana, tumesikia, basi tuwe wanyenyekevu, tuseme tumesikia au tumeelewa au kuna nini. Tusikae kimya. Nisije nikawa hapa najisikiliza mwenyewe. Kama mpo mniambie mpo, na kama network inapatikana basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi niwalike tukabidhi sasa siku hii ya 14 kwa mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, wale wote waliomba msaada wa sala na nia zetu tulizonazo ambazo tumeziweka katika upande huu wa maombi, nazo tunazitolea zote kwa Mungu, kwa mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, na hasa tukiwakumbuka wale waliomba msaada wa sala. Kweli wengi wanakiri kwamba novena hii imewasaidia sana. Wengi wametambua mengi katika maisha yao, na basi tunamrudishia Mungu sifa na utukufu, lakini basi tunaendelea kujikabidhi kwa mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kazaliwa na Bikira Maria, kateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, kasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Mama yetu Maria, tunakuomba uendelee kutuombea, wewe unayefungua vifungo vingi katika maisha yetu. Yesu mwana wako na Bwana wetu atuzidishie fadhila za imani, matumaini na mapendo moyoni mwetu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, mfungua mafundo, utuombee, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Na sasa tutolee nia hizi ambazo mmeziweka hapa kwa mama yetu Maria mfungua mafundo. Nora nasali kwa ajili ya kumwomba Mungu amfungue na amsaidie kesi zilizopo mahakamani. Rabia anamwombea Frateri Vedastus na Deo. Mungu Roho Mtakatifu waongoze waweze kufikia wito wao upadri. Grace kwa mwombezi mama yetu Bikira Maria anamwomba Mungu amfungulie vifungo Vilivyofungwa kwake. Jane anasali kwa nia maalum. Gelizilida anamshukuru Mungu kwa neema na baraka kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo. Neema anasali kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maombezi yetu Bikira Maria. Agnesi kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anaomba afungulie vifungo katika ndoa na uchumi katika familia. Mary Kagisa kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anaomba afunguliwe vifungo na awe na kibali na bahati katika maisha yake. Mary kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anaomba afunguliwe vifungo kwenye kampuni yake. Emmanuel kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anamwomba Mungu awakutanishe watoto wake na watu sahihi katika maisha yao. Dominika kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo anaomba afungulie kifundo cha kiburi na kumjalia moyo unyenyekevu. Rosi kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria anaomba kufungulia vifungo vya roho na mwili na mtoto wake kufungulia vifungo katika ukuaji wake. Mungu akujalie uponyaji. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, Adelini anaomba afungulie vifungo katika ukoo wake. Tendo la kwanza, matendo ya uchungu. Yesu anatoka jasho la damu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, utuombee na utusaidie. Nawe Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Katika tendo hili la pili, Justina anasali kwa ajili ya kuomba neema ya kufunguliwa kifungo cha kiburi na kujaliwa unyenyekevu. Agnes anaomba afunguliwe vifungo katika mapato na watoto wake. Fina anasali kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria.
Fungua mafundo kwa ajili ya kumwombea Cecilia aliye mgonjwa. Janet anasali kwa ajili ya maombezi ya Mama Bikira Maria afungulie mafundo yote katika familia. Na kwa namna ya pekee naomba tuunganishe sala zetu na mwenzetu mmoja katika grupu letu analosali kwa ajili ya kumwomba Mungu awatoe watoto wake katika kikundi cha mashetani walichojiunga. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, utuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Tendo la tatu. Yesu anavikwa taji la miiba kichwani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Nawe Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Nikukaribishe sasa kama inavyoonekana katika skrini yako tuweze kusali novena katika tafakari hii siku ya 14. Mama mfungua vifungo, mkarimu na mwenye huruma, ninakuja kwako leo nikiweka tena kifungo hiki. Kila mmoja ataje na asali hapo alipo kile ambacho anamkabidhi Mungu siku ya leo. Kilichomo maishani mwangu ambacho sikielewi, na kuomba hekima yako ya kimungu ikifungue katika mwanga wa Roho Mtakatifu. Hujawahi kamwe kuonekana ukiwa umekasirika. Maneno yako yalijaa upendo kiasi ambacho Roho Mtakatifu alidhihirishwa kinywani mwako. Uniondolee uchungu, hasira na chuki ambayo vimesababishwa na kifungo hiki. E Mama mwema, unipatie upendo na hekima yako ambavyo vinajidhihirisha kwa ukimya katika moyo wako. Na kama ulivyokuwapo katika siku ya Pentekoste, umwambie Yesu anitumie uwepo mpya wa Roho Mtakatifu katika saa hii ya maisha yangu. Roho Mtakatifu nishukie. Maria mfungua vifungo, uniombee. Tendo la nne, Yesu anabeba msalaba wake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua vifungo, tuombee na utusaidie. Nawe Mikaeli malaika mkuu, tulinde. Yesu anakufa msalabani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, mfungua mafundo, utuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Na sasa tusali sala kwa mama yetu mfungua vifungo. Bikira Maria, mama wa upendo wa kweli, mama ambaye hujawahi kukataa kamwe kumsaidia mtoto mwenye shida aliyekukimbilia, mama ambaye mikono yako daima haiachi kuwahudumia watoto wako wapendwa, kwa kuwa inasukumwa na upendo wako wa kimungu na huruma isiyo na mipaka iliyo moyoni mwako. Naomba uniangalie kwa huruma na kuona mnyororo wa vifungo vilivyomo katika maisha yangu. Unajua vyema jinsi nilivyokata tamaa, maumivu yangu na jinsi ambavyo nimefungwa na vifungo hivi. Maria, mama ambaye Mungu amekuamini na akakupa uwezo wa kufungua vifungo katika maisha ya watoto wake, ninaweka mikononi mwako utepe wa maisha yangu. Hakuna yeyote, hata mwovu mwenyewe, anayeweza kuuchukua kutoka katika uangalizi wako wa thamani sana. Mikononi mwako hakuna kifungo ambacho hakiwezi kushindwa kufunguliwa. Mama mwenye nguvu, kwa neema zako na maombezi yako kwa mwanao na Mwokozi wangu Yesu, leo kichukue mikononi mwako kifungo hiki. Ninakuomba kwa utukufu wa Mungu, ukifungue kifungo hiki, wewe uliye tumaini langu. E mama yangu, wewe ni faraja pekee ambayo Mungu ananipa. Wewe ni nguvu yangu katika udhaifu wangu na utajiri wa ufukara wangu. Pamoja na Kristo wewe unaniweka huru kutoka katika minyororo iliyonifunga. Naomba usikilize ombi langu, unitunze, uniongoze na kunilinda. E kimbilio la usalama wangu, Maria mfungua wa vifungo, uniombee. Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, tulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na mateo ya Shetani. Mungu amtishe, ninaomba sana. Nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu angushe motoni Shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sala ya kuomba kifo chema. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nawatolea mwili, roho na uzima wangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nijilieni saa ya kuzimia roho yangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, mnifanyizie nife mikononi mwenu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa muda na wakati huu wa sala uliotupatia. Zaidi sana ninakushukuru kwa ajili ya wanao hawa ambao imani yao wameiweka kwako kupitia mama yetu Maria mfungua mafundo. Bwana wangu, hakuna aliyekutumainia akaibika. Ninakuomba asitokee hata mwanao mmoja aliyeweka tumaini kwako, mama yetu Maria, akapata aibu, kwa kuwa haijasikika kamwe kuna ambaye alikimbia ulinzi wako akaachwa bila kupata faraja au majibu ya tumaini lake kwako. Ninakuomba Maria mama yangu, usimwache hata mmoja wa watoto hawa ambao wote wamekuja mbele yako katika novena hii wakiomba msaada wa maombezi yako mbele za Mungu. Hata wale walio katika hali ngumu za magonjwa, za maumivu mbalimbali ya roho na mwili, za shida mbalimbali za kipato, watoto, magonjwa na mambo mengine mengi yanayotusonga kama wanadamu, basi mimi kuhani wako nisistahili, basi ninayaleta tena kwako, nikiyakabidhi tena mikononi mwako Maria mfungua vifungo, nikiomba uwafungue wanao hawa na uwape kadiri ya matakwa na mapenzi ya Mungu, kwa kuwa sala zako mbele ya Mwenyezi Mungu zina nguvu sana. Niwashukuru wale wote ambao tumesali kwa pamoja. Endelee kuwaomba yale ambayo yametugusa katika tafakari hii Ya siku hizi mbili, basi tushirikishane katika upande ule wa comment hapo katika sehemu ya group letu, na tuhamasishe wengine basi tuendelee kujiunga wengi. Leo nashukuru tumekuwa hapa live kwa muda huu, tuko karibu 75. Basi tunamshukuru Mungu kwa idadi hiyo, na vile vile basi ikiwa kuna jambo lolote ambalo mngependa basi tufundishane, basi msisite kushirikisha katika group letu lile. Uko huru kutaka kujua mengi tu, sio mimi tu nayetoa mada. Basi unaweza kusema padre, tungetamani kujifunza zaidi kuhusiana na kitu fulani, basi tukipata muda wa kuandaa na kujifunza. Neno la mwisho ambalo ninapenda kuacha nalo linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira, sura ile ya 18, aya ya 19, sehemu ya pili anasema ujitunze afya yako kabla ya kuugua. Ujitunze afya yako kabla ya kuugua. Afya ya mwili na afya ya roho, ujitunze. Na la kukumbuka la pili ni kwamba wale waliotuumiza hawana nguvu ya kutuponya. Ni Yesu peke yake mwenye nguvu ya kukuponya. Mkabidhi Yesu akupatie uponyaji. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mjaliwe usiku mwema.